الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، والعياذ بالله من عذاب النار. يقول الله جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa taufiki na fadhila yake anatujalia kuwa wenye siha njema na wenye kukutana ndani ya nyumba yake tukufu, siku tukufu katika wiki kama leo Ijumaa, mwezi 21 Safar, tarehe 21 mwezi wa pili mwaka wa 1447 Hijria, ambayo ni sawa na tarehe 15 mwezi wa 8 2025 Miladia. Tulipokutana mara ya mwisho tuliuliza ni kwa nini dunia ni nzuri sasa na imeendelea, lakini hali ya maisha inaonekana ni ngumu, au namna ya kuishi inaenda inaharibika na inakuwa mbaya, kwamba dunia inapendeza kimandhar, lakini maisha sasa yanaogofya na kutisha kiusalama, kwa maana ya usalama wa nafsi na kiwiliwili, kwa usalama wa mali. Utapeli umekuwa mwingi hata kutoka kwa jamaa, marafiki, ndugu. Tatizo ni nini? Tukasema tabia zimeharibika, tabia zimeharibika, na hivyo zinatufanya tusifurahie uzuri wa ulimwengu huu tunaouona. Na tukapiga mifano kwamba hata nyuma huko kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, aliukuta mji au nchi ni mbaya, watu hawaishi kwa amani, watoto wa kike wanauliwa, watu wanadhulumiwa, unakwenda kununua unapunjwa katika mizani. Aliwakuta watu hivi, lakini alipokuja yeye kama mtume akabadilisha tabia hii. Yule ambaye alikuwa anapokea pesa na anamwibia mtu katika mizani, sasa alikuwa anatoa vipimo vilivyotimia na anampa mtu sadaka. Yule ambaye alikuwa anaua binti yake kwa kuona aibu, sasa aliona fahari hata kuitwa Baba Hafsa, Baba Aisha, yani kujiita kabisa kutokana na mtoto wake wa kike. Aliona fahari hiyo. Kilichombadili sio elimu kwamba sasa ndo amesoma, kwa sababu walikuwa wasomi na walikuwa na tabia hizo, Sio pesa kwamba ametajirika. Kuna matajiri na walikuwa na tabia hizo mbaya. Kilichombadili ilikuwa ni kuingiwa na akida iliyokuwa salama, akida safi. Uislamu ndo uliombadili mtu. Uislamu ndo uliowabadili maadui waliokuwa wakiuana wao kwa wao kama Ausi na Khazraj, wakabadilika kutoka kwenye uadui mpaka wakawa marafiki wanaoishi vizuri na wanaoishi pamoja, mpaka wakawapokea Muhajiruna kutoka Quraish na kutoka hata katika maeneo mengine kama Suhaib ibn Sinani, Salman al-Farisi, Bilalu ibn Rabah al-Habashi, wakawakaribisha katika mji wao na wakawapa mali zao na vitu vyao, wakati huku wao kwa wao waliuana kabla ya kujua na Uislamu. Tukasema tabia mbaya zinazotukosesha raha ya kuishi, tukizibadili kwa tabia nzuri tunaweza kuona raha ya kuishi. Lakini kinachoweza kutufanya tubadilishe tabia kutoka kwenye mbaya kuja tabia nzuri ni kipi? Ni akida. Hii ndio ilikuwa nukta yetu ya kwanza tulioigusa, akida safi. Kwa hivyo hapa tunataka kuzungumzia akida safi inavyoweza kubadili tabia na sababu nyinginezo ambazo tutaziona hapa insha Allah katika dakika chache za hotuba yetu. Tukirudi hapa hapa kwenye ujio wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ujio wa Mtume kama alipokuja katika mji wa Maka akawakuta Waarabu ndugu zake wanaishi maisha ambayo hayafai hata kufananishwa na maisha ya wanyama. Mshairi mmoja anasema katika ushairi wake, naibu zamanina wal aibu fina wa mali zamanina aiban siwana wa madhibu yakulu dhiba mithla wa yakulu ba'duna ba'dun ayana. Tunapenda au tuna tabia ya kuzitia doa, kuzitia kasoro zama na nyakati zetu. Sasa siku hizi bwana, siku hizi mambo magumu sana. Siku hizi bwana, maisha yamekuwa magumu sana. Siku hizi bwana, watoto wameharibika. Siku, yani tunazilaumu siku. Wa mali zamani na aiba msiwana, wakati siku hazina kasoro yoyote, wenye kasoro ni sisi. Siku hazifanyi chochote, tunaofanya ni sisi binadamu. Wa madhibu yakulu dhiba mithla, wala hutamuona hata siku moja mbwa mwitu akimla mbwa mwitu mwenzie, hauoni. Katika maisha ya kawaida haukuti paka akimla paka, mbwa akimla mbwa, hapana. Lakini anakuambia wayakulu ba'duna ba'dan ayana, sisi kwa sisi tunakulana hadharani kweupe. Tuko hivyo binadamu. Kwa hivyo kasoro ziko kwetu. Sasa Mtume alikuja akakuta zile zama watu wanaishi vibaya, akaja yeye akawatangazia, akawaletea, akawabadilishia tabia zao mbaya kwa tabia nzuri. Hata mmoja katika wale watu wenye tabia mbaya aliposafiri akaenda Sham, ambapo Sham muda huo inatawaliwa na wasiokuwa Waislamu, na huyu mtu Mwarabu bado hajawa Muislamu. Alipoitwa akaulizwa, huko ulikotoka huko kuna mtu tunasikia tushaanza kupata habari zake kwamba anajiita mtume, sasa akatuambia ni nani, ana nini? Akasema naam, ni kweli ameibuka kijana katika vijana wetu tuliowalea sisi, anajiita ni mtume, anajiita ni mtume, anakataa miungu tunayoiabudu, lakini katika mengi anayotuambia, anatuambia tuunge udugu, tupendane, tusaidizane, tuwaheshimu wakubwa, wazazi, tuwanusuru waliodhulumiwa, tuwe na kadha na kadha. Anatuamrisha haya, anatuambia tumwabudu Mungu mmoja. Wale watu wakamwambia kama hayo ndo anayoyasema ni mtume kweli, kwa sababu hiyo au huo ndo wito wa mitume wote. Kama ni hivyo ni mtume kweli, kwamba aliyoyalingania yalikuwa kuwatoa watu pahala fulani kuja pahala pengine, kutoka kwenye ubaya kuja kwenye uzuri, akaubadilisha umma. Waarabu wakati huo Kalikuwa ni kakundi tu fulani kanadhalilika, kanadharauliwa. Aliwatengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam kakundi haka kadogo kakawa ni nguvu fulani inayotambulika na kuheshimika na kuogopwa. Akatikisa mpaka ikulu za Pesha na Roma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia alizoziingiza kwa watu. Mtu ambaye alikuwa anamuua ndugu yake kwa ajili ya mali alibadilika baada ya kujua na Uislamu, akawa ni mtu ambaye yuko tayari kujitolea vitu vyake vyote kumpatia mtu baki aliyotoka nchi nyingine. Akamwona huyu ni mimi, mimi ni yeye, ana minka anta minni anta bi, wewe ndo mimi, mimi ndo wewe, wewe ni kwa ajili yangu, mimi ni kwa ajili yako. Aliwatengeneza watu hivi kwa kuwaingizia Uislamu ndani yao. Mtu ndugu zangu alivyo, anazo anawin, ana vitu vya kumtambulisha. Unaweza ukaingia hapa msikitini ukakuta msikiti umejaa huu, unaona wote ni watu kama wewe, hauna unayemjua jina au kumfahamu. Akizungumza mtu kabla hujamjua jina ushajua huyu kwa lugha hii anazungumza ni mtu fulani, huyu kwa hivi alivyozungumza ana tabia fulani, huyu ni hivi. Vipo vitu vinamtambulisha mtu, na hivi vitu vinavyomtambulisha mtu ni mazao ya akida au itikadi alionayo. Akiwa na itikadi au akida safi na salama, akizungumza atazungumza yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo unaweza ukaja pahala msikitini, mtu akakusalimia assalamu alaikum warahmatullah, vipi hali bwana, mimi naitwa fulani. Anaona wewe umeingia Muislamu na yeye ni Muislamu, anakuona kama ndugu yake, anakusalimia. Ushajua huyu ni fulani, ameongea Kiswahili kama mimi, huenda huyu ni Mswahili kutoka sehemu fulani. Tayari sasa unaanza kumtambua mtu. Kwa hivyo tulivyo sisi, yale tunayoyasema na kuyatenda, akhlaki zetu ni ishara ya akida tulionayo, ni kiasi cha dini tulichokuwa nacho katika nafsi zetu, ni kiasi cha mwenendo ambao tuko nao, ni kiasi cha imani tulionayo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi tulioitanguliza hapa ambayo imepokewa na Imamu Tirmidhi anasema, ma min shay'in athqalu fil mizani min husni lkhuluq, hakuna kitu ambacho kitakuwa kizito mno au hakuna kitu ambacho ni kizito mno, yani zaidi katika mizani ya matendo ya mja siku ya Kiyama kama tabia njema. Hakuna. Na kwenye uzito, kwa maana ya uzito mzuri, maanake hata madhambi yanaweza yakawa mazito yakashinda mema. Uzito mzuri, kwenye uzito unwani yake au sababu ya uzito hasa ni imani. Kwa hivyo tabia njema ndo unwani wa imani nzuri aliyokuwa nayo mtu. Sasa anaweza mtu akasema wapo watu wana imani kwa maana ni Waislamu, halafu huku kwenye tabia njema huku ni adimu sana, hawapo. Yaani mtu ni Muislamu lakini tabia zake sizo sizo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni Muislamu anaswali, lakini ukisikia yule fulani aliyeibiwa, na yeye alikuwa katika kundi la walioiba, mbona ni mwizi? Ni Muislamu lakini yeye ndo aliyempiga fulani pale. Ni Muislamu lakini yeye ndo anatukana. Yaani mtu anaweza akawa ni Muislamu na akawa na tabia mbaya. Inawezekana, inawezekana. Tumesema zipo sababu za kuwa na tabia njema. Allah katika Qur'ani, kama tulivyotanguliza katika utangulizi, Allah anasema hivi: Wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika we Muhammad uko juu ya tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika we Muhammad uko juu ya tabia njema, kwa maana ya wewe una tabia nzuri nzuri zilizokamilika na kutimia na unavyotaka wewe kuzitafsiri. Yaani kwa maana nyingine, Mtume wakati sisi tunajifunza tabia njema kutoka kwake, kana kwamba yeye anaambiwa tabia njema zimejifunza kutoka kwako wewe, vile alivyokuwa top kwa tabia. Mtume alikuwa hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa na tabia njema kweli kweli kabla hajaitwa mtume na hata baada ya kuwa mtume, kwa maana ya kwamba tangu anazaliwa mpaka amekuja kufa, kana ala khuluqin adhim, alikuwa juu ya tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mpaka anapewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Kuna watu wana miaka 40 au zaidi, yani wamemuona anavyozaliwa mpaka anakuwa mpaka anawaambia nimepewa utume. Walimkataa, walimpinga kwa kuona we tumekuwa pamoja, we tumekuona unavyozaliwa, leo hii unajiita mtume. Walimkataa, wakampinga, wakampiga na vita. Lakini pamoja na kumkataa na kumpinga na kumpiga vita, hawakuwa na kasoro ya kumnyoshea kidole, we si ulikuwa hivi wewe, hata siku moja, hata mara moja. Yani hakuna mtu pamoja na kumzidi kwake umri mtume kwamba alimuona anavyozaliwa mpaka anavyokuwa, hakuna mtu alikuwa na kumbukumbu aseme wewe ulipokuwa mtoto ulikuwa unagombana sana na watu, wewe unapigana na watu, ulikuwa mtovu wa adabu kwa watu wakubwa, ulikuwa mwizi. Hakuna, hakuna. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na tabia njema kabla zama za utume na mpaka anakufa, tabia njema na mwema. Lakini pamoja na tabia zake njema, tena njema zilizotimia na kukamilika, yaani kama unazijua tabia njema, mtume sio kwamba alikuwa anajitahidi kwenye tabia hii, alikuwa on top of it. Pamoja na hivyo, ndugu zangu, mtume alikuwa haachi kuomba dua akisema hivi: Allahumma hdini li ahsanil akhlaqi, Allahumma hdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrif an sayyi'aha illa anta. Hii ni hadithi imepokewa na Muslim. Tumesema sababu ya kwanza ya sisi kupata tabia njema ni Uislamu. Sasa tunaweza kuwa Waislamu kisha tabia zisiwe njema, basi sababu ya pili ni hii, kuomba dua. Usitosheke tu kwamba mimi ni Muislamu. Sasa kumbe ukiwa Muislamu ndio unakuwa na tabia njema, basi mimi ni Muislamu. Usitosheke. Wapo Waislamu wezi, wapo Waislamu madhalimu, wapo Waislamu wanawanga, wanaruka, wapo Waislamu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo jambo la pili la sisi kuchuma tabia njema ni kumuomba Allah dua atujalie tabia njema. Ikiwa huyu aliyekuwa on top of mahasini al-akhlaq, good characters, yeye alikuwa akiomba dua, wewe unajifikiria wewe ni nani? Kwamba wewe ni Muislamu sana kumshinda mtume? Basi achilia mbali kumshinda, hata kumfikia. Kwa hivyo sababu ya pili ya sisi kuwa na tabia njema ni kumuomba Allah dua atujalie tabia njema. Sasa ushajijua wewe unakuwaga na hasira hasira, ushajijua wewe ni mwongo mwongo, unadanganyaga sana. Yaani ujue balil insana ala nafsihi basira, mwanadamu bwana anajijua mwenyewe. Kwa hivyo unaweza ukakuwa umechoropoka pahala, umebanwa ukabanwa hivi ukatoka, sema ah, nimetoka, kama singemdanganya hapa wallahi nilikuwa unajua kabisa we ni mwongo, umeokoka pale, lakini unajua kabisa katika nafsi yako we ni mwongo, na unajijua unakuwaga mwongo mwongo, we ni mvivu katika ibada, we ni mchoyo, we ni bakhili, una tamaa, una husda, wewe una wivu na neema za wenzako.
Una nini, una hivi na una vile. Mara ya mwisho kukaa chini umwombe Mwenyezi Mungu akuondoshee haya ni lini? Lini ulikaa ukamwomba Allah akuondoshee haya? Mwenyezi Mungu, mimi Bwana ninapenda kukuabudu lakini ni mvivu sana, Mola wangu nijalie. Ni lini ulimwambia Mwenyezi Mungu hivyo? Uvivu ni tabia mbaya, na Mtume alikuwa akimwomba Allah amwepushe na uvivu. Unadhani Mtume alikuwa mvivu? Mtume alikuwa na bidii ya ibada, hata angeamua zake kukaa tu alikuwa ishaambiwa wewe ni wa peponi, hauna dhambi. Lakini alikuwa na bidii ya ibada, akitoa anatoa mpaka vilivyokuwa ndani vinakwisha. Akisimama kuswali anaswali mpaka miguu inavimba. Akifunga anafunga mpaka masahaba anadhania huenda katika mwezi huu hakula hata siku moja mchana. Wewe na mimi, ni lini ulimwambia Mwenyezi Mungu ninatamani kuwa hivi, niafikishe Allah niwe hivi? Na si mtume tu, ndugu zangu katika imani. Angalia Nabiullahi Yusuf mwisho kule katika kisa chake alayhi salatu wassalam, Yusuf anamwambia Allah, Mwenyezi Mungu, wewe ndiye Mola wangu, umenijalia kuupata ufalme, qad ataitani minal mulk, umenijalia kuupata ufalme huu, ufalme ule alouota kwenye ndoto, anasujudiwa na jua na mwezi, umenijalia Mola wangu kuupata ufalme. Anamwambia tawafani muslima wa alhiqni bisalihin. Yusuf, tawafani muslima, anamuomba Allah, nijalie nife hali ya kuwa ni Muislamu. Kwani Yusuf alikuwa na wasiwasi kwamba yeye huenda anaweza asiwe ni Muislamu? Tawafani muslima wa alhiqni bisalihin, na unijalie nikifufuka unifufue na kundi la watu wema. Hivyo Yusuf anadhania angeenda kufufuliwa na walevi? Dua ndugu zangu, dua ikuweke kwenye mstari. Ni lini ulifanya kitendo kizuri ukaona hichi kitendo kimenifurahisha, chema hichi, nimejitolea, Mwenyezi Mungu nijalie niwe nikitoa? Ni lini? Au unatoa alafu moyo unanungunika? Ni lini ulisimama ukasema alhamdulillah, leo nimeamka kisimama, Mwenyezi Mungu nijalie niwe nikisimama? Lini? Au ni lini ulizihesabu tabia zako zenye kasoro ukamwomba Allah, hizi mimi sizipendi, hizi niepushie? Lini? Kwa hivyo dua, kama we tayari ni Muislamu lakini bado umegundua kasoro, au labda unamuona mtu ni Muislamu na unamuona mbona sasa ana hivi na vile na vile, kama wengine wanavyosema, nyie kama Waislamu ni watu wa peponi, mbona wengine tuko mitaani huku tunakula nao kitimoto? Basi waombee dua na waambie na wao waombe dua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua zake nyingine alikuwa akimwomba Allah, anamwambia Allahumma jannibni munkarati al-akhlaq, Mola wangu nakuomba niepushie tabia zote zilizokuwa mbaya, zote ziniepushie, nisiwe nazo tabia zote mbaya. Wal ahwa, na uniepushie matamanio yote mabaya ambayo mtu huwa anatamani, niepushie nisiwe na tamaa mbaya. Wal a'mal, na uniepushe na matendo yote mabaya ambayo hili tendo ni baya kwa mtu, niepushe nisilitende. Wal adawa, na uniepushie magonjwa yote yalokuwa mabaya, niepushie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye kakamilika katika tabia mpaka Mwenyezi Mungu anamsifu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kumbe njia nzuri ya kuzipata tabia njema ili uweze kuishi vyema na ufurahie maisha, jambo la pili ni kumwomba dua Allah akujalie tabia njema. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, ba'd.
Ndugu zangu, pamoja na kwamba tabia njema ndizo ambazo zinatufanya tuishi vyema katika dunia na tuyafurahie maisha, tabia zipo ambazo ni za kimaumbile na zipo tabia ambazo ni za kuiga. Kuna tabia ambazo ni za kuiga. Kuna watu tuna tabia mbaya, si kwamba tumeiga, la, tumeumbwa hivyo. Mtu ni mkali, mtu ni mchoyo, mtu ana tamaa, mtu ana wivu, ameumbwa hivyo, amejikuta tu yuko hivyo. Ni Muislamu, anaswali na dua anaomba, lakini kubadili tabia kinakuwa kitu kigumu, na katika mambo magumu ni kubadili tabia. Ndugu zangu, katika mambo magumu kwa mwanadamu ni kubadili tabia. Elewa neno magumu. Hatujasema katika mambo yanayoshindikana, hapana, yanawezekana, lakini ni magumu. Kwa hivyo ikiwa ni magumu, tayari we ni Muislamu, ibada unafanya na dua unaomba, lakini bado unazo hizi ambazo ni kasoro kasoro za kitabia, una tabia mbaya mbaya. Kuna jambo la tatu ambalo huenda ukiwa nalo likakubadili, ni almujahada, kujipinda, kujituma, kuwa na bidii na juhudi katika hicho kitu. Na Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, katika suratul Ankabut. Walladhina jahadu fina, na wale ambao watajipinda kwa ajili yetu sisi, yani anataka kitu na akafanya bidii na himma, sisi nasi tutawapesishia njia ya kupata kitu hicho. Lanahdiyannahum subulana. Kama ambavyo riziki ni ngumu, lakini unajipinda, unajitahidi na Allah anajalia katika juhudi na bidii unayoifanya unapata, basi na katika tabia ni hivyo. Zipo tabia zinaigwa, basi hata njema zinaigwa, hata tabia njema zinaigwa. Jifunze kuiga na ujipinde katika namna unayotaka kuwa, na Allah atakufungulia njia, utakuwa hapo. Na sitaki kupoteza muda, nishazidi. Niseme tu kwamba insha Allahu taala tutakuja kuendelea na asbabu nyingine ambazo zitatufanya tuchume tabia njema katika mienendo yetu na tuyafurahie maisha, kwa kuwa hakuna uzuri wa maisha kama tabia zikiwa mbaya. Hata uweje, hata ndani ya nyumba ukiwa na watoto wenye tabia mbaya hautafurahia, kwa sababu ukiweka mboga wameiba, ukiweka pesa wameiba, ukifanya hivi wataharibu, watabomoa. Ukiwa na mke au mume mwenye tabia mbaya hautoifurahia ndoa. Basi na katika jamii ni hivyo hivyo. Sasa ili tuende vizuri, ni lazima tujipambe na tabia nzuri. Njia gani? Insha Allah tutakuja kuendelea na Mwenyezi Mungu tunamuomba miongoni, atujalie miongoni mwa wanaosikia maneno wakachagua mazuri na kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulik wa alihi wa ashabihi wa sallim taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واهلك الكفر والمبتدعة والمشركين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.